Karibu tena mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya Jumanne, siku ya Kilimo Faida, na moja kwa moja ni hadi katika kaunti ya Vihiga ambapo hali ya umaskini inayoshuhudiwa na idadi kubwa ya wakaazi wa kaunti ya Vihiga kutokana na mazao duni inasemekana ni kutokana na aina ya kilimo eneo hilo bila maelezo au mafunzo kutoka kwa wataalamu wa kilimo. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Jacob Macheso na makala hayo Kilimo Faida.
Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake katika kijiji cha Ikumba, eneo bunge la Vihiga, Francis Ominde ambaye ni mtaalamu wa kilimo biashara amedokeza kuwa hali ya umaskini inatatiza wakazi wa kaunti ya Vihiga kutokana na kilimo duni wanachoendeleza kila mwaka.
Ningependa hasa wanafunzi ambao wanajifunza kutumia kilimo kama biashara, tutawafunza jinsi ya kutumia, hata kama ni kinyonga, hata kama ni burukenge, inatumika kama chakula nchi zingine, lakini sisi tunadharau hapa. So tungependa kutoka katika hiyo hali ya kwamba akili yetu inaangalia vitu vile vile vya kawaida. Tungependa kuenda kiwango cha pili, tuwe na chakula, hicho chakula tuende kuuza, tuwe na pia wanyama ama mimea ambayo haikuliki hapa, lakini itatupatia pesa katika nchi zingine.
Kutokana na hali hiyo, Ominde amelazimika kuanzisha kituo cha mafunzo ya kilimo kwa nia ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo kutoka sehemu hizo.
Kwa vile kwangu hapa sinunui mahindi na hata haya yale yanabaki nitauza. Mboga sinunui hapa kwangu, sinunui gasi ya kupika, sinunui maji. Mbona watu wengine wasiwe na ujuzi kama huo? Nimeamua nitakuwa nafundisha watu kwa vikundi kwamba kama ni kilimo cha mahindi, hii ndio njia ya kupanda mahindi. Kama ni kilimo cha mboga, hii ndio njia ya kupanda mboga. Mimi sipandi mwenyewe, natumia vijana kupanda, wafanyikazi kadhaa kupanda. Wanapopanda wanajifunza jinsi ya kupanda, na pia nawapatia mbegu kidogo waende wapande kwao. So kidogo kama ndizi nimesambaza mbegu ya ndizi hapa kila mahali. Wenye kuja kunipandia hapa na wenye kuja kujifunza hapa, nilikuwa nawapatia mbegu waende pia wapande kwao. Kama nguruwe, nina watoto wa nguruwe hapa ambao nataka watu wakija kujifunza ufugaji wa nguruwe wanunue kwa bei nafuu, waende wafuge kwao yale wamejifunza hapa. Kama ni biogas, wakuja wajifunze jinsi ya kutengeneza biogas hapa, waende tengeneze kwao. Kwa hivyo yeyote anayekuja hapa, kama ni kufanya kazi ama kujifunza, atatoka akiwa na ujuzi wa kufanya kile kitu alikuja kufanya hapa. Kama ni napier grass, kuweka mbolea kwa napier, wanajifunza wakifanya kazi hapa.
Ako na chakula chake special. Huwa sana sana inapatikana kwa maduka, lakini sana sana sababu we mkulima ukianza, ukiingia kwa maduka utaenda hasara zaidi. Kitambo yule nguruwe grow afike cha size ya kuuza, utakuwa umeenda hasara. Sasa kama hapa hivi.
Hata hivyo, Ominde amepongeza serikali kupitia Wizara ya Elimu kwa kuanzisha mfumo wa CBET asemao unazingatia pakubwa masuala ya kilimo na ukuzaji wa vipaji kwa wanafunzi shuleni, hali ambayo Ominde ametaja kusaidia wanafunzi siku za baadaye watamatishapo masomo yao. Usemi wake George Washington aliyekuwa rais wa kwanza wa Marekani ukiathiri jamii hadi sasa alipohoji kuwa kilimo ni ajira yenye afya zaidi, manufaa zaidi na yenye heshima kubwa kwa wanadamu.
Ambao wangependa kujua ukulima, wakiwemo wanafunzi haya masomo ya CBC ambayo mengi ni practical, lakini hawana mahali pa kujifunzia, na watu wengi, watu ambao wanapanga kwenda retirement ama wale wanafanya kazi, wale wangependa kujisaidia wenyewe mbali na mshahara wa kawaida, wale hawana kazi. Ni kwamba nimejaribu mara nyingi, nimejaribu kupanda mahindi, yanafanya vizuri mnavyoona. Nimejaribu kupanda mtama, inafanya vizuri hapa. Nimepanda sorghum, inafanya. Nimepanda kila aina ya mimea hapa, mboga hii mnaita minji ama peas, zinafanya hapa. Na nikajiuliza iweje na maji ama hata mabaki ya kuku tunamwaga pale, kuna mchanganyiko unafanyika hapa ndani na exit yale baada ya kulia tu tunaenda kwa, lakini umuhimu ni kwamba biogas ni what we call green energy, haidhuru mazingira sawa na kuni na kadhalika. So mimi tangu mwaka wa 2014 sijanunua gas, kuni hapa, hata ukiangalia miti sina, kwa sababu miti ambazo nazo hapa si za kukata, ni za kwamba biogas niko nayo ya kupikia ya kutosha.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, mimi ni Jacob Macheso.